Naam, karibu tena mtazamaji na shukran sana kwa kuendelea kutazama Dira ya Wiki. Naam, nitaanza kule Kakamega na Bwana Echesa. Tuzungumzie usajili wa wapiga kura. Kuanzia mwaka 2018 kufikia sasa, IEBC imeweza tu kuwasajili Wakenya 147,000 hivi, na target yao ni watu milioni 4. Kwa mtazamo wako, inawezekana kuwasajili watu hao kwa kipindi cha mwaka mmoja ambao umesalia, na iwapo watafanya hivyo watahitaji nini?
Maria, pengine nikuombe kabla ya kulijibu swali hilo na kupeana maoni yangu, nichangie kwa ufupi ile two-thirds gender rule ambayo daktari ameongelea na kusisitiza kwamba lazima kama taifa tuweke mikakati ya kuwasaidia kina mama kujiunga, kuwania na kupata nafasi za uongozi. Sisi katika taifa hili kuna mila na tamaduni ambazo zimepitwa na wakati zinazotumiwa kuwanyanyasa wanawake kwenye siasa. Kisha kuna fedha na hela kwenye siasa. Wanawake wengi hawana uwezo wa kiuchumi wa kukabiliana na wanaume upande wa kifedha. Tukapata sheria ya kuzuia pesa mingi kutumiwa kwenye siasa, basi wanawake watasaidika. Na mwisho ni siasa za ugaidi. Siasa za Kenya na uongozi ni wa kikaidi, kwamba yule anayewania kiti awe na pesa na awe na magaidi atashinda kura. Wanawake katika taifa la Kenya ni wapole, wanyenyekevu na ambao siasa zao hazina tashwishi sana, na ndiposa wanashindwa kupata uongozi. Tukirejelea swala ambalo umeniuliza niongelee, swala la kusajili wapiga kura, IEBC imeazimia kwamba huenda ikawasajili, inafaa kuwasajili wapiga kura milioni 4. Na sasa hivi wapiga kura ambao wamesajiliwa ni chini ya 200,000. Hili ni jambo la kusisitiza kwa sababu kikatiba kila Mkenya ana uhuru na haki ya kupiga kura anapofika miaka 18. Tutaacha sehemu kubwa ya Wakenya nje ya kupiga kura na kufanya uamuzi wao wa kisiasa iwapo IEBC haitashughulikia suala la kuwasajili wapiga kura wapya kufikia mwezi wa 3, wa 4 au mwezi wa 5 mwaka ujao. Na ukiangalia pesa walizopewa IEBC na Bunge la Taifa, tayari Bwana Chebukati na tume yake wamesema kwamba hizo pesa hazitowawezesha kuwasajili wapiga kura wapya na kuwafanyia elimu ya kupiga kura wale ambao tayari wamesajiliwa. Kwa hivyo suluhisho ni kwamba IEBC itueleze kinagaubaga kama muda unaosalia ni muda ambao unaweza kusajili wapiga kura milioni 4 wanaotazamiwa, na pili, kama kweli fedha walizopewa zitawasaidia kufanya hiyo shughuli ya kuwasajili wapiga kura na kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka ujao.
Naam.
Ukizuia wananchi kujisajili kupiga kura, basi unaangamiza demokrasia ya taifa.
Naam. Naam, daktari. Swala la usajili wa wapiga kura, Wakenya wengi hata hawana vitambulisho. Changamoto kubwa hasa linatokana na nini?
Kuna matatizo kadhaa ambayo huenda serikali inakumbwa nayo lakini hatuwezi elezwa. Lakini ukumbuke kwamba kuna Wakenya wengi ambao hawana vitambulisho. Ili kuweza kujisajili, lazima tuhakikishe kwamba vijana wote ambao wengi wao wamemaliza shule za upili wamepata vitambulisho. Sekta ambayo inahusika hii hasa asasi ya serikali ambayo inahusika haijaweza kutayarisha ama kuandaa zile vitambulisho ipasavyo, kwa sababu wakati huu tunapoongea kuna maombi ya kuomba vile vitambulisho lakini hajaweza kushughulikiwa. Na wakati fulani unaona kwamba unaporudi nyuma, kwa mfano mwaka 2002 na 2006 hapo wakati tulikuwa na waziri ambaye alikuwa anahusika na mambo haya ya usajili, kulikuwa na mtazamo tofauti na msukumo na aliweza kutekeleza vyema. Lakini kwa sasa, kwa sababu hizo zote zimeletwa katika wizara ile, idara ile interior, unaona kwamba kuna matatizo kiasi wakati ambapo masuala haya hayashughulikiwi ipasavyo, na hiyo itaweza kuweza kuchangia kupunguza ama kasi ya kujiandikisha na kupata vitambulisho. Uje katika upande wa IEBC, hela ambazo huenda wametengewa haitoshi.
Itakuwa kweli na ile pesa ambayo itatumika kufanya ile public education ama civic education, kuhakikisha kwamba wale waweze kujitokeza waone umuhimu wao kuchukua kura na kuhakikisha kwamba watahusika katika uchaguzi ambao unakuja. Na huenda tena lile itahitaji mwaka mmoja, ni muda mdogo sana katika mipangilio ya siasa na vile tunavyoelekea hivi. Na hapo unaona kwamba huenda kutakuwa na tatizo kama hilo lisiposhughulikiwa ipasavyo kwa sasa, kwa sababu hawa wote ambao tunatarajia hasa milioni 4 wasipopata kura, basi kumaanisha kwamba kutakuwa na dosari, na huenda yale masuala ambayo yanaweza ibuka wakati wa hizo kura zishapikwa, huenda itakuwa yanaguzia hasa upande kwamba tuliweza kuwadhalalisha na kuwafungia wengine nje.
Daktari, hatuwezi zungumzia maandalizi ya uchaguzi mkuu wa 2022 tukakosa kuzungumzia janga la corona, kwa sababu hatuna uhakika iwapo litakuwepo ama litakuwa limekwisha. Je, IEBC inapaswa kujiandaa vipi? Kwa sababu ikifikia mwezi huu wa 8 alafu tuambiwe kumekuwa na aina mpya ya corona ambayo ni mbaya zaidi, unaona kuna hata uwezekano waseme uchaguzi hautafanywa. Je, inafaa kujiandaa vipi ili kuhakikisha kwamba Mkenya analindwa upande wa afya yake na upande pengine wa masaa? Mara nyingi ulikuwa pengine saa 12 hadi saa 11. Je, itabidi wamepitisha? Na je, ikiwa kuna kafyu, kuna uwezekano kukuwepo na kupiga kura kwa siku 2 3?
Swala hili ni swala nyeti na pengine mimi sina uwezo mzuri wa kuijibu, lakini nitajaribu kwa sababu kuna wale watu ambao ni wa afya ambao wanaweza kutupatia projection, wanaweza jua kwamba ni masuala yapi yanaweza kuibuka katika hali ya afya na tuweze kujitayarisha vipi. Lakini upande wa IEBC hapa watahitaji hela kiasi ili kuhakikisha kwamba zile ambazo tunafanya kwa sasa, kwa mfano ile sehemu za kunawa mikono, sabuni, hizo sanitizer zote tutahitaji, kwa sababu swala la corona huenda liziwa linaondoka leo, huenda litakuwa hapa kwa muda hata kuelekea wakati tunaenda mwaka 2022, na itahitaji kwamba IEBC iweze kujipanga vyema katika hali ile ya contingent plan ya kuona kwamba ni vipi wataweza kushughulikia hii, kwa sababu wakati wanapojitokeza kupiga kura Wakenya ni wengi, kuna vituo ambavyo viko na wasajili wengi, na hata saizi ambao jambo ambalo linaweza ibuka tena ni kwamba kuna vituo ambayo inahitaji kuongezwa kwa sababu kuna idadi ambayo sheria inasema hapa wasajili fulani wataweza kupigia kura hapa, na hiyo itahitaji kwamba tuweze kujipanga katika hali ya kuangalia afya na kulinda kwamba Wakenya wasiweze kuingiwa na korona zaidi kwa sababu ya kujitayarisha kwa ile uchaguzi. Lakini tukumbuke mambo ya kampeni ambayo tunaingia katika siasa yataathiri sana kuleta kwamba usambazaji wa ule ugonjwa, kwa sababu tumeona hapa awali ya BBI imetuletea shida, na tumeona kwamba pengine tukielekea wakati huo, ikiwa mipango haitapangwa ipasavyo, na je kampeni itafanya vipi wakati tuko na corona? Haya ni maswali ibuka ambayo huenda IEBC aanze kuangazia mapema, na pengine wanahitaji hela kujipanga.
Naam. Bwana Echesa, mchango wako kuhusiana na uwepo wa corona katika maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao, tukimalizia kwa dakika kama 2 hivi tafadhali.
Uchaguzi mkuu ujao, Maria, utakuwa ni uchaguzi wa kipekee kwa sababu utafanyika wakati tuna janga la corona, janga la corona ambalo linawaangamiza Wakenya wengi na watu wengi duniani. Lakini sasa IEBC lazima pia izingatie teknolojia, na sisi kama taifa lazima tusonge mbele na teknolojia. Mbona IEBC isijaribu hata kwa hizi chaguzi ndogo za wards ama constituencies kupiga kura kupitia kwa njia ya teknolojia? Wanakupatia tu vile utafikia portal yao, kisha uweke details zako, kisha upige kura kiteknolojia ukiwa uko kwa nyumba yako. Lakini ukiangalia ile bajeti ambayo wamepewa na kuzingatia janga la corona, IEBC haiwezi ufanya uchaguzi wa huru na haki. Kwa sababu kama shule moja, mimi ninapopiga kura kule Habondi ni wapiga kura karibu 1800 na sisi hutumia madarasa mawili. Wakati huu wa corona, na ukizingatia sheria za Wizara ya Afya na WHO, inapaswa IEBC iweke madarasa karibu 17 au 18 ili wananchi wapige kura bila kusongeana na wakuzingatia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya. Utakuwa ni uchaguzi wa kipekee, uchaguzi unaohitaji hela mingi kuwekwa, uchaguzi unaohitaji kuwaza na kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida kama kupiga kura kupitia kwa njia ya teknolojia, na uchaguzi ambao unapaswa kuhamasishwa Wakenya wahamasishwe, wafunzwe, waambiwe tunafanya uchaguzi wakati mgumu wa korona, ili waelezwe jinsi ya kujizuia na virusi hivi wanapopiga kura wakati huo.
Naam, asante sana Bwana Echesa, asante kwa mchango wako sana kwenye mada hii ya leo. Umemsikia Bwana Echesa amesema pengine upige kura ukiwa nyumbani, inawezekana hapa Kenya?
Ni vigumu kwa sababu ni vigumu.
Wewe binafsi.
Kumbuka kwamba swala ambalo linafanya hata iwe kwamba uchaguzi wetu kuna gharama ya juu ni kukosa kuaminiana.
Naam.
Je, wangapi wataweza kufikia kwenye, kwa mfano kutumia laptop ama kutumia kompyuta, na wale ambao wanajitokeza itakuwa swala ngumu sana. Hapa hivi hata tunapo kwamba tunataka tutumie technology, kuna wale vijana wazatumia technology, lakini wengi wa wale ambao ni wapiga kura hawawezi, na hata ile msambazo wenyewe wa ile internet hauko katika Kenya mzima, itakuwa ni vigumu.
Naam. Asante sana mtazamaji kwa kuungana nasi. Asante sana daktari, asante Bwana Echesa kwa mchango wenu kuweza kufanikisha mjadala huu Mkenya ukiwa nyumbani. Natumai umesikia mawili matatu, na tunaomba kwamba IEBC wameweza kusikiza na vile vile tutakuwa tunawashirikisha ili waweze kutuambia jinsi ambavyo wamejiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao. Basi mtazamaji, tunakomea hapa, tuingia katika sehemu ya pili ya taarifa zetu za Dira ya Wiki. Usiende mbali, mimi ni Mary Atuoni.
This is KTN News.